Maafisa 200 kutoka vitengo tofauti vya usalama kaunti ya Narok wamepokea mafunzo maalum ya wiki moja kukabili mbinu fiche za wawindaji wa wanyamapori ikiwemo upasuaji kuwasilishwa kama ushahidi kotini. Akiwahutubia wanahabari alipofunga rasmi mafunzo hayo, Daktari John Chumo, katibu wa idara ya serikali katika uhifadhi wa wanyamapori, ameelezea matumaini ya kumaliza kero hilo ambalo utalii ni uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya. Kamishna wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia kwa upande wake aliahidi kuzibua pengo katika uwindaji haramu, akionya pia wanaoharibu misitu kuwa watachukuliwa hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria. Mafunzo hayo yaliongozwa na idara ya serikali katika uhifadhi wa wanyamapori, maafisa kutoka vitengo vya wanyamapori, misitu na maafisa wengine nchini kwa ushirikiano na UNDP.
Yale mambo ya statistics ambayo tumepata, hatuna shida kubwa sana sisi, lakini tunasema mambo ya hiyo mwanya tunaziba kabisa, wawindaji wasipate nafasi. Na napongeza pia wenyeji wakazi kwamba kwa sababu hata wenyeji wenyewe mila yao na desturi yao ikubali mambo ya uwindaji na ulaji wa nyama wa pori.
We have been having cases of poaching in the past, and also illegal wildlife trade, and also the bushmeat menace across the landscape. The reason for the training is to capacity build the police, the KWS staff, and they have gone through a serious training, especially on matters to do with the processes of intelligence gathering, process of identifying through a process called DNA sequencing, so that you can be able to identify what kind of meat, whether it is belongs to a buffalo and an antelope, or even a cow.
Shirika la